Asante sana askofu, asante sasa baba askofu, nafurahi sana kuona, nafurahi sana, nimefarijika moyoni sana. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Aliye na nguvu aweze kusema Bwana asifiwe. Hebu tupige kelele kuonyesha kwamba sisi tuko hai. Ninafurahi, ninafurahi, nina furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Asante sana baba askofu, asante sana watumishi wa Mungu wote, asante sana kwa watu wote ambao tuko pamoja nao katika siku ya leo. Ninafurahi sana kwa mara nyingine, nawasalimu kwa jina la Yesu kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vile nimepewa tu kusalimia, niweze kuingia katika majina. Naitwa Mchungaji Elias Ngala Oronyi, natoka katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, katika kijiji cha Kiterere, mchungaji wa kanisa la Kiterere. Wamewasalimu sana asubuhi ya leo. Nilitaka kuwajua kwamba wako salama. Uongozi wangu, askofu wangu, naye nimtaarifu kwamba nakuja kuabudu katika kanisa hili. Amewasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, niweze kusema kwamba asante kwa maombi yenu. Nafikiri mwaka juzi Septemba 2024 ndio niliingia hapa, lakini mwaka jana nilikuwa mgonjwa sana, lakini hata hivyo nimeshukuru sana kwa maombi yenu. Nilikuwa napokea maombi kutoka kwenu baada ya kwamba nimeugua kwa muda mrefu, takriban kama miezi 10 hivi nilikuwa sitoki, lakini kwa maombi yenu nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu piga kelele kwa jina. Lakini hata hivyo Bwana Shetani hakuweza kunyamaza, bado alikuwa ananihitaji aweze kuniweka chini, lakini kwa sababu ya maombi yenu nimepokea uzima. Askofu, nimepokea uzima. Nilikuwa napokea taarifa kutoka kanisa hili, maombi kutoka kanisa hili na nguvu kutoka kanisa hili nilikuwa naipokea.